Yangu naitwa Blandina Chagula almaarufu naitwa Johari, ni msanii wa filamu lakini pia ni producer kutoka Empire Lokoma. Kiukweli naweza kusema kwamba tukio kama hili ni tukio ambalo kwa sasa hivi linafanyika kama mwaka wa pili, kwa sababu lilishafanyikaga mwaka jana na huu ni mwaka wa pili kufanya, na hili lipo kwa ajili ya Mama Ongea na Mwanao. Sisi kama Mama Ongea na Mwanao tunapenda sana kurudisha kwa jamii, lakini kuna watu unafikiaga muda tunawasahau hawa wenzetu ambao wana ulemavu na wenyewe wanahitaji haki, wanahitaji kuishi vizuri, wanahitaji vitu vingi. Kwa hiyo tamasha kama hili linakuwa linahamasisha hata na wenyewe wasijione wanyonge na wasijione kwamba ni watu ambao wametengwa na jamii. Kwa hiyo tu ni tamasha zuri na ni tamasha ambalo linaweza kuwasaidia na kuweza kuwapa vitendea kazi ambavyo wanavitaka. Kwa mfano, kuna mwingine anapata shida kufanya shughuli zake kwa sababu ya kutembea, anapewa wheelchair. Kuna mwingine anaweza kutembea, anaweza kufanyaje, hawezi kujikimu. Kwa hiyo kwa siku ya leo watapewa wheelchair, watapewa pikipiki na vitu vingine tu vingi vingi vya kuweza kuwakimu wenyewe.
Na pengine wito wako kwa wadau mbalimbali ambao wana uwezo pia kufanya hivi.
Mimi nashauri kwamba wadau mbalimbali waweze kuwa wanaungana na Mama Ongea na Mwanao kuweza kufanya vitu kama hivi, lakini pia vitu kama hivi kufanya kwenye jamii ni vitu vizuri, na yeyote mtu ambaye anaweza kuguswa anaweza tu akaja akatoa kitu chake chochote muda wowote, kwa sababu leo tuko hapa, na hata kama ikiwa sio hapa tu, yani mtu anaweza akasema leo sijaweza kujaliwa, lakini kuna kesho, kesho kutwa, basi anaweza tu akaja kwenye ofisi ya Mama Ongea na Mwanao akawasiliana na mwenyekiti, basi akaweza kuwasilisha chochote ambacho kitakuwepo. Lakini pia katika tamasha kama hili pia siwezi kusema kwamba ni sisi tu, hapana. Hii ni mama ameweza kuangalia walemavu. Kwa kweli mama yetu anaangalia kila nyanja, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yani huu ni mkono wake yeye mwenyewe kwamba kwa nini hawa watu tusiweze kuwafikia. Kwa hiyo kupitia Mama Ongea na Mwanao tumeweza kuja kumwakilisha mama katika hili, kwa sababu mama ameweza kuwafikia mpaka walemavu na watu ambao hawajiwezi.
Rufaa kuelekea katika hospitali yetu ya Kawe pale Jakaya Kikwete Mkapa Building Foundation. Watakwenda kupata huduma ile bure kama ambavyo tumepima siku ya leo hapa bure. Kwa hiyo wakifika Kawe watapokelewa na wataendelea kuendelea na hii huduma ya bure kabisa. Kwa tunaendelea kuwakaribisha na wengine waendelee kuja kwa ajili ya huduma zetu za Jakaya Kikwete ambazo ziko vizuri sana.
Mwitikio ukoje kwa leo katika hili zoezi ambapo inaonekana kwamba wanapata matibabu haya bure, lakini mwitikio ukoje mpaka sasa?
Mimi naona mwitikio sio mbaya, mwitikio umekuwa mzuri tu kwa sababu hatukutegemea pia kuona walemavu wengi wamekuja kwa ajili ya huduma. Wamepata msaada, wengine wamesindikizwa, wameletwa. Kwa hiyo naona sio mwitikio mbaya, bado uko na nafasi nzuri. Hii ni kama mwanzo, tunafikiri mwendelezo utakuwa zaidi ya hapo.
Matatizo makubwa yanaonekana yako sehemu gani?
Matatizo makubwa yako kwenye, kwa sababu wao wenzetu kidogo hawana ile nafasi labda ya kupata bima. Bima ya afya ilikuwa ni msaada mkubwa kwa wengi. Sasa labda iwe ni sehemu pia ya kuona picha hiyo kwamba tunahitaji wenzetu nao wapate nafasi ya kupewa bima ya afya iwasaidie. Wengi hawatumii dawa na kweli wengi wana shida ya pressure, wamepimwa wengi pressure ziko juu na moyo umepimwa, wanaonekana kweli wana shida ya moyo. Lakini tunahitaji sasa, ikiwepo shida ya moyo nama inahitaji matibabu na matibabu inahitaji gharama. Sasa huduma ya bima ya afya itatusaidia sana, hasa ikiwekwa karibu na wananchi, sababu ni sehemu ya jamii yetu ya muhimu sana.
Majina yako tena?
Jina langu mimi ni Dr. Alois Mohamed. Niko Jakaya Kikwete, ni daktari bingwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.